Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza kabisa
Mawaziri wanaanza kujibu saa 6. Kama kuna mtu bado hajaandika nimkumbushie aandike tena pale.
sawa. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi hii. Naomba niende moja kwa moja kwenye pointi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe, kukushukuru kwanza kwa kufika hapa, lakini pia kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukuteua wewe kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza sana kwa uchapakazi wako. Mimi ni mwalimu mlemavu wa macho.
Mruhusuni asogee. Mruhusuni asogee. Na yule mruhusuni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mlemavu wa macho, ni mwalimu, nimesomea ualimu, nafanya kazi ya kujitolea katika shule ya msingi St.
Ndio. Ndio. Mruhusuni.
Francis.
Mruhusuni na huyo mama, mruhusuni.
Ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kupatiwa ajira ya kudumu ili niweze kufanya kazi ya kusaidia wenzangu walemavu, lakini pia kushare keki ya taifa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatupambania.
Yes, mruhusu.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Asante, jambo lako limeeleweka vizuri sana. Njoo hapa, mlete hapa kwa Mheshimiwa Waziri dada yetu Umi Nderiananga, chukua mawasiliano. Walimu wa aina hii najua ni wachache sana. Kwa kama huyu yupo, nadhani huyu ongea na katibu mkuu utumishi wampangie kituo kazi ya kudumu. Chukueni CV yake kama anafundisha kwa kujitolea. Najua walimu wa aina hii tunao wachache, hatujasaturate. Ongeeni na katibu mkuu utumishi amconfirm. Sawa, nitawasikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi mtoto wangu alipata tatizo la kubakwa tarehe 1 mwezi wa 9
Mwaka gani?
mwaka 2025
Wapi?
katika kijiji cha Uswa, kata ya Machame Uroki. Baada ya kufanya matibabu, mtoto
Ana umri gani?
ana miaka 8.
Alishakamatwa aliyebaka?
Mtoto baada ya kutoa maelezo, tuliambiwa tumkamate, tukampeleka polisi. Tulipompeleka polisi siku hiyo hiyo akawekwa dhamana na kurudi mtaani. Baada ya kuuliza, nikaambiwa amechukuliwa vipimo. Mpaka leo ninavyozungumza vile vipimo havijarudi na haki ya mtoto wangu sijajua.
Basi usilie, usilie, usilie. RPC, mtafuteni huyo mtu aliyehusika na hilo jambo, alibainishwa, mkamateni mpaka tujue ukweli wa jambo hilo. Hawa watu wanaofanya vitu vya kinyama vya aina hiyo, msifanye fanye huruma nao. Nashukuru sana Mheshimiwa DC, unasema ameshakamatwa. Haya mambo hayapaswi kuvumiliwa. Nilipita na kule nilikotoka kule, alikuwepo mmoja amebaka mwanafunzi mtoto wa form 1, baba wa miaka 53 amebaka mtoto wa chini ya miaka 18. Tena msichezecheze, sije tukaleta sheria za kifugaji hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafugaji likitokea lidume linapanda panda vidama, linapanda madume wenzake, tulikuwa tunalihasi. Siko kwenye ufugaji, hatuna katiba ya mifugo. Sasa hii mambo ya kabaka kabaka na watu kuchezesha sheria hii, hapana. Hii vitu tumeshasema havitakiwi katika jamii yetu. Anayejipeleka mwenyewe wala msimhurumie. Mheshimiwa RC, lifuatilie hilo
Lakini niliambiwa nenda tu mama, baadaye tutakupanguza machozi. Nimesubiri yale ya machozi hadi leo.
mpaka amekauka yenyewe.
Waziri Mkuu, kwanza naamini kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mi jina langu naitwa Anna Richard Kimaro, ni mwenyeji wa wilaya hii ya Hai. Nilikuwa nafanya kazi ya chama tangu tano mpaka CCM.
Pale mkoa wa Arusha. Kutokana na mfumo wa vyama vingi, mwaka wa 92 tulistaafishwa kwa nguvu. Ukweli wa Mungu, nilipewa haki zangu zote, lakini niliambiwa nenda tu mama, baadaye tutakupanguza machozi. Nimesubiri yale ya machozi hadi leo.
Mpaka amekauka yenyewe.
Umri wangu sasa ni miaka 83.
Haya.
Nilizaliwa mwaka wa 40.
Haya mama, hilo nitakupigia mimi mwenyewe, tukubaliane utaratibu mzuri. Nitaongea na katibu mkuu wa chama. Andikisha hapo, andika namba, andika vizuri. Kwa katibu wangu hapo tutalimaliza hilo. Bibi hajafutwa machozi mpaka yamekauka. Mrusuni na huyo aseme.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuona kwenye ziara yako Tanga.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza ili uongee vizuri tukusikilize.
Nilikuona kwenye ziara yako Tanga waziri, ukiwa unafuatilia, na mtoto wangu anasoma chuo kikuu ya Kilimanjaro hapo Arusha. Sina uwezo wa kumlipia ada. Nilikuwa na ng'ombe ndogo nikauza mahindi nikapata 900,000 nikamwanzia nao muhula wa kwanza. Sasa hivi juzi
Haya, usilie, umeshalifikisha hilo. Katibu, andika hilo jambo la mama. Mama limeshaisha hilo. Nafurahia mama mtu mzima anavyopambana mwanaye asome. Ni jambo la maana kabisa hilo. Katibu, weka na nyota kabisa kwa huyo mama.